Hi everybody. I hope you're all doing fine.
Bana, leo ikiwa ni siku ya kwanza kabisa ya mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani, ndugu zetu Waislamu leo hii wameanza rasmi kabisa kufunga kwa siku 30, na moja kwa moja tumeona vitu mbalimbali huko mtandaoni. Tumeona namna ambavyo wasanii wa dini ya Kiislamu wanaposti ujumbe mbalimbali za Kiislamu, na hilo ni jambo ambalo linapendeza haswa. Lakini watu wengi wanatubu siku kama za leo. Kuna Harmonize, kuna watu wengi sana huko Instagram tumeona leo wakitubu na kuomba msamaha kwa ndugu na jamaa ambao wamewakosea. Sasa bana, kuna maneno ambayo Harmonize amemwandikia Diamond Platnumz. Unajua msanii Diamond Platnumz pamoja na Harmonize waligombana, na mara nyingi sana msanii Diamond Platnumz anakuwa ni mtu ambaye hana maneno mengi ukilinganisha na Harmonize. Na Harmonize leo hii amekaa chini amejifikiria, akasema hapana, lazima niweze kumwomba msamaha Diamond Platnumz aweze kunisamehe na mambo yaweze kurudi vizuri kabisa. Mara nyingi sana Diamond Platnumz anakuwaga hana shida, ndio maana kwenye meeting mbalimbali ambazo Harmonize anakutana na Diamond Platnumz utaona ni vema kabisa kwamba Harmonize anajishusha pale, na pia msanii Diamond Platnumz anakuwa hana shida kabisa na Harmonize, wanapiga story. Na leo hii Harmonize amesema aweze akasamehewa na Diamond Platnumz. Bana, haya ni maneno ambayo ameandika moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hapa juu ameandika Ramadhani Karim, na hapa chini anaendelea kusema maneno yafuatayo. Amesema anaungana na Waislamu wenzangu kumwomba Mungu msamaha wa makosa yetu tuliyofanya kwa kukusudia na kutokusudia. Bila shaka Mungu mwingi wa rehema aweze akatusamehe na atusamehe kweli inshallah. Na kipekee kabisa ni muombe msamaha yoyote yule ambaye nimemkosea, kwani mimi bado nina sifa za kibinadamu ikiwepo kukosea. Na kutoka ndani ya moyo wangu kwa dhati kabisa nimemsamehe yoyote yule ambaye tumekwazana kwa lolote. Na kupitia mwezi huu mtukufu nitahakikisha kila changamoto tofauti zote nazifuta. Ninamwomba Mungu kupitia neema za Mwenyezi Mungu na mwezi huu mtukufu Ramadhani ukatuletee mapatano, maridhiano na kazi ziendelee. Kila anayesoma maandiko haya ana mchango wa aina yake katika maisha yangu. Tarehe 15 mwezi huu wa tatu inshallah ninatimiza miaka 31. Alhamdulillah. Ninamwomba Mwenyezi Mungu uhai, afya pamoja na riziki ninayostahili. Hivyo sitaki kabisa kuhusishwa au kutajwa katika tofauti zozote zile. Haya ni maneno ambayo Harmonize anaongea hapa, na pia anaendelea hapa anasema kama ifuatavyo: haitompendeza Mungu kabisa, na binafsi nimezichoka tofauti na changamoto zozote, na katika safari yangu ya Zanzibar imenivutia sana. Bila shaka imekuwa kama ukumbusho kwangu kwamba maisha ya upendo ni bora zaidi kinamna yoyote ile. Anasema ni kweli sikutakiwa kurushiana maneno na my brother Nasibu. So sorry my brother, ninakuomba msamaha na nina imani kabisa umenielewa na kutambua kwamba hakuna mkamilifu katika hii dunia. Amesema tuliofanya pamoja ni mazuri na ni mengi kuliko shetani aliye kati yetu. Sioni haja na faida yake ya shetani huyu aliye kati yetu. Haya ni maneno ambayo Harmonize ameongea siku ya leo, na ni namna moja au nyingine alikuwa anamuomba msamaha Diamond Platnumz pamoja na ndugu na jamaa wote ambao tayari amewakosea siku za nyuma. Harmonize anasema naombeni mnisamehe na sitorudia tena kufanya mambo ambayo pengine hayatowapendeza. Bana, hapo chini kutana kwa pamoja na utaniambia unahisi Diamond Platnumz atapokeaje atapokeaje haya maneno ya Harmonize. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi, endelea kutazama video na habari mbalimbali. Asante sana.
Hi everybody. I hope you're all doing fine. Happy Ramadan, Ramadan Kareem. So I didn't tell you that I'm in Nairobi and I came to see Burna Boy, my longtime friend, performer. Man, unbelievable, man. Unbelievable. Not just watching him perform, but I'm just proud of him. Like levels of performing, levels of equipment, production, bought everything from Nigeria, wherever, anywhere in the world, but everything was just organized. Saa nne na dakika hamsini, 10:30, he's on the stage, kill the show. Everything was serious, line up the whole stadium from outside Guess what? Myself, I didn't be able to perform. I really wanted to perform. It's a platform to me. But you know what? Just because I didn't do sound check. Yani sikufanya sound check. So siwezi kuperform. Sio zile show za kuitana, oh, hapana. Hi everybody. I hope you're all doing fine. Happy Ramadan, Ramadan Kareem. So I didn't tell you that I'm in Nairobi and I came to see Bwana Boy, my longtime friend, performer. Man, unbelievable, man. Unbelievable. Not just watching him perform, but I'm just proud of him. Like levels of performing, levels of equipment, production. Bought everything from Nigeria, wherever, anywhere in the world. But everything was just organized. Saa 4 na dakika 50, 10:30, he's on the stage. Killed the show. Everything was serious. Line up the whole stadium from outside. Guess what? Myself, I didn't be able to perform. I really wanted to perform. It's a platform to me. But you know what? Just because I didn't do sound check. Yani sikufanya sound check. So siwezi kuperform. Sio zile show za kuitana, oh, hapana. Hi everybody. I hope you're all doing fine. Happy Ramadan, Ramadan Kareem. So I didn't tell you that I'm in Nairobi and I came to see Bwana Boy, my longtime friend, performer. Man, unbelievable, man. Unbelievable. Not just watching him perform, but I'm just proud of him. Like levels of performing, levels of equipment, production. Bought everything from Nigeria, wherever, anywhere in the world. But everything was just organized. Saa 4 na dakika 50, 10:30, he's on the stage. Killed the show. Everything was serious. Line up the whole stadium from outside. Guess what? Myself, I didn't be able to perform. I really wanted to perform. It's a platform to me. But you know what? Just because I didn't do sound check. Yani sikufanya sound check. So siwezi kuperform. Sio zile show za kuitana, oh, hapana. Hi everybody. I hope you're all doing fine. Happy Ramadan, Ramadan Kareem. So I didn't tell you that I'm in Nairobi and I came to see Bwana Boy, my longtime friend, performer. Man, unbelievable, man. Unbelievable. Not just watching him perform, but I'm just proud of him. Like levels of performing, levels of equipment, production. Bought everything from Nigeria, wherever, anywhere in the world. But everything was just organized. Saa 4 na dakika 50, 10:30, he's on the stage. Killed the show. Everything was serious. Line up the whole stadium from outside. Guess what? Myself, I didn't be able to perform. I really wanted to perform. It's a platform to me. But you know what? Just because I didn't do sound check. Yani sikufanya sound check. So siwezi kuperform. Sio zile show za kuitana, oh, hapana.